Waziri Ababu Namwamba kama waziri wa michezo. Je, utafanya ile hadhi ya michezo kurejea? Atarejea hadhi ya michezo hapa nchini Kenya? Hii hapa Safu Mtaani katika eneo la Kawangware, na kisha bado tunarejea kwenye gofu ambapo tunapiga na washikadau, tunazungumza kuhusiana na mchezo na vile vile kuna mapochopocho kweli braza. Mzee wangu unaitwa nani kwanza?
Naitwa Calmax George Mbotela.
Mzee wangu anatoka pande gani ya Kenya?
Natoka Kawangware 56.
Safi brother, sasa ni kipenzi cha Kenya. Umeona vile ambapo angalau soka la Kenya sasa ile inayumba. Lakini juzi umeweza kuona kwamba rais ameweza kuteua Ababu Namwamba kukuwa waziri wa michezo. Brother, unahisi kwamba Ababu Namwamba ataleta ile hadhi ya michezo humu nchini Kenya?
Najua kwanza kabisa hatuwezi anza kumshuku kabla hatujaona matunda yake. Ila inalingana na ile bodi yeye mwenyewe atakuwa nayo kwa ofisi yake. Sasa kama atatafuta wale watu ambao wana nguvu kabisa kisoka, watasaidia bodi ya Kenya at least wachezaji wadogo wadogo wasonge na mpira wa Kenya itakuwa salama. Pia atafuta wale watu ambao wako na ushupavu kwenye mpira kama akina Wanyama, Mariga, wakuwe karibu na yeye, watupatie ile tekniki ambayo Uingereza wanatumia. Alafu watembee mpaka huko chini mashinani huko, wajaribu kuangalia kuna wachezaji wazuri huko, lakini kwa sababu hawana hongo ya kuhongana wasonge mbele, ndio inafanya wanafinyiliwa. Kwa hivyo akitembea kule wasonge huku, itapatikana ya kwamba soka ya Kenya inaenda vizuri kabisa.
Niko na imani atabadilisha juu Ababu Namwamba anajua ako na experience ya sports na najua atarudisha hizi ligi zetu za Kenya zikuwe poa kama hapo nyuma nyuma. So nikikumbuka hapo enzi za Kibaki, hizi Gor Mahia ilikuwa timu kubwa, hata tulikuwa tunafunga kazi tunaenda kuifightia. Sasa niko na ile hapa motion ya najua Ababu Namwamba atafanya kitu this time round. Tukose kuona kina Arsenal, akina Man United, tukisikia ni Gor Mahia pia sisi tunafunga kazi tunaenda kuonyesha pia timu yetu ya nyumbani.
Mzee wangu, ni kitu gani ambacho nakifikiri we kama mpenzi wa soka inafaa kifanye ili angalau watu waende kwenye uwanja kutazama Sofapaka, Gor Mahia, AFC Leopards? Afanye kitu gani kimoja?
Chenye anaweza fanya mzuri yenye sisi tunaweza taka tu afanye kama sisi mashabiki wa mpira ni stadium zetu ziangaliwe vizuri, viwanja yani ziundwe kwa ile njia mzuri yenye tunaweza kuja tukae, alafu bado iundwe vizuri kama yani watu wanaweza jaa ndani zaidi ya standard level, yani haibebe watu wengi. Mi club yenye nashabikia ni Tottenham.
Safi, Tottenham brother, si ndio? Bana, Tottenham wameweza kupiga saini mbili kali sana. Nitajia saini mbili za Tottenham.
Hapo kwa signs bado sija update bado. Sija update, lakini mimi ni fan tu wa Tottenham yani.
Safi, asante brother. Shukrani, shukrani. Jina lako
Naitwa Elfas Mseve.
wewe ni fan wa ball?
Mi ni fan wa ball mbaya sana.
So maze, kuna venye last time President William Ruto aliappoint Ababu Namwamba kuwa CS wa sports. Unajua Ababu Namwamba atafanya job fiti?
Ababu Namwamba kama amechaguliwa, mi naona anaweza fanya kazi poa, na kitu vijana tunaomba, tunataka tushikilie hii, ashikilie, si tunamuomba ashikilie. Juu unajua hatuwezi sema ati atafanya ama atashindwa. Kila mtu ajaribu hii kitu ailete, juu ukiangalia Kenya mpira manze iko down kwa sababu hatuna support.
Maze, hapa Kenya huwa unashabikianga club gani?
Mimi nashabikiaga Gor Mahia, FC Leopard.
Gor Mahia. Juu umesema kwa sababu ni shabiki wa Gor Mahia. Msimu uliopita walimaliza position gani?
Hapo niko nje kiasi.
Acha nibonge na msee mwingine hapa. Msee wangu. Wewe. Eh? Wewe unataka kuboa haya, sawa. Sasa hiyo ndio Safu Mtaani, kama tulikuwa tunauliza maswali mengi mengi tu kuhusiana na mchezo ule ambao kuhusiana na Ababu Namwamba ambaye.